Leo nipo katika eneo ya soko la Chief Kingalu ambapo mkuu wa wilaya hii Albert Msando amekutana na viongozi wa daladala pamoja na viongozi wa waendesha bodaboda na bajaji kuzungumza ni namna gani ambavyo wanaweza wakaupanga mji huu na kuufanya mji huu kuwa jiji. Kufuatia hayo, Albert Msando ameonya vikali kabisa kwa viongozi wa ngazi zote wa serikali na kisiasa ambao atawabaini kukwamisha jitihada ambazo yeye anazifanya za kuhakikisha mji huu unakuwa jiji.
Hakuna mahali ilipoandikwa kwenye Biblia au kwenye Qur'an kwamba lazima gari itoke kiplefti cha SUA iende moja kwa moja mpaka kituo cha stendi ya zamani. Ndio maana nashukuru kwamba wote mmefika. Namwona mwenyekiti wa wamiliki wa daladala yupo, mwenyekiti wa daladala yupo, mwenyekiti wa bajaji yupo, wa bodaboda yupo. Nikemee tabia ya baadhi ya watu, viongozi wa kisiasa na viongozi wa hivi vyama, kuingiza siasa kwenye kupanga jinsi ya kuboresha usafiri ndani ya manispaa. Na kuazika sana na baadhi ya viongozi na viongozi wa hivi vyama wanavyotumika kipuuzi kwenda kukwamisha mipango tunayojaribu kuizungumza na kuiweka. Sisi lengo letu ni watu wafanye biashara, lengo letu ni wananchi wapate huduma, sio upuuzi puuzi unaoendelea wa kupitisha vijimaneno ambavyo havina mantiki. Na wale viongozi ambao mnakubali kutumika kwenda kuharibu mipango ya kupanga usafiri na kuboresha upatikanaji wa usafiri, nitawashughulikia kabisa. Kuna wawili nao na nitaanza na nyinyi. Mimi sinaga kitu cha kuficha. Tunasema tunaenda hivi, wewe unazunguka unapita unaenda huku. Tunasema tunapita hivi, wewe unaenda kupeleka unapita huku. Hatuwezi kuendekeza huo upumbavu. Hatuwezi. Haya mambo mawili lazima tuende tukayasababishe yanatokea na tupime matokeo yake. Sitataka kuona foleni ndani ya manispaa ya Morogoro, na nasisitiza asitokee kiongozi yoyote, awe wa kisiasa, wa kitendaji, awe mbunge, awe diwani, awe mwenyekiti wa mtaa, awe mtendaji, awe kiongozi yoyote, kwenda kushawishi au kuleta maelekezo tofauti kuhusu kituo cha JUWATA. Na nyinyi viongozi wa bajaji, nendeni mkasimame kwenye vituo ambavyo tumevipanga kwa sasa viweze kutumika, tuje tufanye tathmini ni wapi tunakwama na wapi kwa kuboresha.
Nilitaka nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kikao hiki mimi ni cha usafirishaji, nadhani ni cha 4. Ushauri wangu, tuliwapa kazi watu wafanye, ile kamati tuliipatia kazi ifanye, na matokeo yake wanaleta mrejesho huu hapa. Ushauri wangu, kila kitu kina changamoto yake, lakini tukiongea hapa tutaongea mpaka kesho, hatutapata majibu kwa sababu kila mtu anaongelea ubinafsi wake. Niombe sana mkuu wa wilaya, umefanya kazi nzuri kwa hili, mimi ninakupongeza, lakini naomba tufate ushauri wa wataalamu hawa.
Ningekuomba mkuu wa wilaya, hii barabara hii daladala isikanyage barabara hii kubwa hii. Mradi hawa watu wa daladala wameamua wanaingia huko, panapendeza, tunapata heshima sana kuhusu barabara hii. Tukiruhusu tena daladala zipite barabara kubwa hii, mkuu wa wilaya, fujo zitaanza tena upya vile vile.
Tunashukuru sana Mheshimiwa DC Albert Msando na timu ya mkoa na halmashauri kwanza kwa kutuunganisha. Ni kwamba walio wengi wanafikiri kwamba tasnia ya daladala na bajaji na bodaboda ni wagomvi. Hawana ugomvi wote, kwa sababu wao wote ni watu wa huduma na huduma zinashirikiana. Kwa hiyo hawana ugomvi. Kwa hiyo tunapoweka katika mazingira haya, si kwamba hapa tunaamuliwa ugomvi, hapana, tunazidi kuboresha mazingira baina.